There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, good people. Hey, sasa ndio mambo yamewaka. Kumekucha. Kumekuja. The secret is now revealed. Hey, unajua mimi kama ulikuwa unanifuatilia vizuri, kuna statement nilisema hapo mbele nikawa najiuliza why OCS akakimbilia Lamu. Mambo ndio imechemuka sasa. Mambo ndio imechemuka. Kumbe huyu jamaa hakuna link na anachuana na Al-Shabaab. Hey, Kenya kwisha. Kenya kwisha. Kenya kwisha. By the way, unajua kuna vitu zingine zinaweza zikafanyika ukakaa hivi ukaangalia ambako ukajiuliza, which world are we living? Tunaishi wapi? Ni nini kinaendelea? What's not happening? Ai. By the way, OCS was a very dangerous man. Na hivi hivi vile DCI Fred amefanikiwa kumshika OCS. OCS anafaa kumalizwa. OCS anafaa kumalizwa. My people. Kumbe hawa ndio wale watu ambao wamesumbua nchi. Wamesumbua nchi. Unakaa tu kidogo unasikia eti oh, uko Lamu Alshababu. Mara askari kibomu kimetewa chini ya ardhi, gari ya askari imeripuliwa. Sometimes you wonder, hawa watu eti ni Alshababu, ni Alshababu. Wanatokea wapi? Wanapita wapi? Mbona ni Kenya tu? Why? Kumbe wako wanakuanga na watu hapa nchini ambao wanawa connect. They are always connected with some officers here in Kenya. Ndio wakipanga mashambulizi yao yanaenda successfully. Sisi unajua tunaweza tukakaa hivi tukasema Alshababu, hey, watu wako kwa mkaba, masocha wako kwa mpaka na wanaendelea kushika doria na mambo iko sawa. Kumbe ni simu tu Alshababu wanapiga. Oh, unapata wamepigia OCS. OCS ndiye Alshababu mwingine. Unaonaje hapo rada tusikasikia hivi, anaangalia anaangalia, anakwenda hapo chini, kila kitu anawatengenezea safi safi. Wao wakikuja, kumbe walikuwa wanapata information of everything that is going on. Hey, my people. Unajua mimi hapa sasa nimeanza kugundua. This is one way. Senior Dave akiwa supported, Senior Dave anafaa kuingia kwanza hata kwa government. Manake anasaidia government vizuri sana. But the government haioni. Government imekaa tu hivi. Imekaa tu hivi. Mambo ni kuharibu tu nchi, ni kuharibu na kukoroga nchi tu peke yake. Lakini wakati mtu amewasaidia kuarrest criminals, they don't even see. Unajua sometimes unaambiwa Waswahili hawakuwa wajinga waliposema kikulacho kinguoni mwako. Hata hizi mahali shababu venye unaona wanakaa kukuja na kubomu. Ni juzi tena tumesikia hapo hapo Lamu, gari ya polisi imepiwa. Lazima ukae chini ujiulize, how comes? Ni nini kinafanyika? Angalia hapa venye watu wanaishi. Watu tunaishi tu hivi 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 tu kawaida. Halafu you find that amongst these people kumetokea mahali sababu hata hatujui walitokea wapi, waliingia vipi nchini, manake kila mpaka ma-KDF wamejaa tele. Unashangaa hao watu waliingia ingiaje, walifanya fanya vipi? The connections ni watu kama huyu OCS, ni watu kama huyu. Hey, lakini sasa chake kimefika mwisho. Always siku za mwisho ni 40. Hata kama akishikwa haponyoke, hatoroke, ni kumaanisha yake ya 40 haikuwa imefika. Ilikuwa tu inangojewa tu, inahesabiwa tu taratibu. Jana niliwaambia OCS amekaa kama yule Nebukadneza ambaye aliambiwa mene mene tekel, yaani siku zako zimehesabiwa, ufalme wako umeangaliliwa, umekaguliwa vizuri, umeonekana wewe hufai. Sasa basi, kwa sababu ya hiyo yale matendo ambayo umefanya, siku zako zimehesabiwa, mene mene tekel, na unaenda kuanguka. Nikawaambia jana, OCS amekaa kama yule mfalme. OCS pia amewekwa kwa mizani, amepimwa, amedadisiwa kwa muda, imegundulika uongozi wake umepimwa, haufai, hafai kuwa kiongozi, na siku zake sasa zilikuwa zimehesabiwa, na sasa hivi siku zake zimefika mwisho. Honyo ameshaletewa na mapema, amekaidi, kichwa ni ngumu, anafanya kichwa ngumu kama kesi ya mashamba. Lakini sasa that time is now. Despite kutoroka up and down, huwezi kumfikia, mara anaona ameenda mbali. But I also wonder, OCS, huyu mtu mbona anakaa kuna pesa mingi? Ile nyumba yenye anakaa ni nyumba kubwa, nyumba safi, pesa ni mingi. Hata sahii alikuwa ameambia yule demu, hata ndio nimetoka kwa benki ninakuja. Meaning what? Pesa. Lakini sasa mbona ni shati moja tu? Ni shati moja tu, hata akibadilisha ni siku moja moja tu. But hiyo shati inakuanga kwa mwili wake now and then. Hapa ndio sasa kunaingililia those evil spirits, zile roho ngumu, zile roho mbaya, ndio sasa unazipata zinafanya kazi. Ukipata mtu nguo ni hiyo hiyo, nguo habadilishi, si eti nyingine ako nayo inafanana, ni hiyo hiyo, one dressing code. Unapata zile tu uchawi ambazo amepewa ameziweka kwa hiyo nguo. Sasa kila akienda ina mission yenye anaona ni kama inaweza ikamletea taswisi, hiyo nguo ndiyo anavaa. Believe me, angalia OCS ile siku yenye ameshikwa na Sinadev, akageuzwa chini na akakusanywa kama karatasi. Alikuwa na nguo tofauti, lakini kila mara ukimuona na hiyo nguo yenye amevaa, jua ako protected with zile nguvu za mavigumu. So in this mission, that day purity must be very careful. This Fred and Officer Dennis must be very careful and watchful. Manake kumbuka hata maneno ya Apostle J aliwaambia anaona kama inaweza ikafika wakati disagreement ikaingia kati ya DCI Fred na Officer Dennis. But hilo tuliliombea and we believe there is nothing bad ambacho kitaenda kuhappen. Dhabihu inafanya kazi. The time has come huyu jamaa awe arrested, hasija kapenya, hasija kabonyoka. Lakini napowaambia ni tahadhari iangaliwe vizuri, hiyo ni kawaida, manake hata DCI Fred they know. Tahadhari lazima angaliliwe vizuri. Hata I love that intelligence ambayo DCI Fred wametumia. Wacha aende huko akaponge na demu, akafurahikie huko, akidhani amekuja kufuna, kumbe yeye ndiye mfunuaji, amekuja kufunua yeye mwenyewe. Sasa amedhani kama nimeangukia mali safi. Hey. Akidhani ameangukia, kumbe yeye ndiye kaangukiwa. That is what we want. Na huyo jamaa awe arrested. And from there, I'm telling you, Kenya inaenda kukaa nzuri. But kama serikali inaweza ikaangalia vizuri, watu kama Sinadefu wanafaa kupewa sehemu fulani kwa serikali, wanawinda those criminals. Manake unajua Ile tofauti yenye iko kati ya kazi yenye Senior Dave anafanya na kazi ya KDF. KDF they are known. Hata wakienda huko kwa mpaka wanajulikana KDF wako hapa. So wanapofanya kazi zao, hata mtu akikuja Alshababu anaweza kuja anajua sehemu fulani it's protected. Lakini kuja kutafuta eti mtu kama Senior Dave eti yako anaweza kuwa anawinda Alshababu, kazi ngumu. How can you detect? Na ni mtu tu anaonekana kama ni mtu tu, ni mtu tu. Those are the people ambao serikali inafaa kuchukulia. Ingekuwa ni serikali ambayo inajali watu wake, ingechukua watu kama hawa iwaweke kwa serikali mahali fulani tu, wao wanafanya upelelezi chini kwa chini, na uone vile mambo yatakuwa safi kabisa. Lakini kwa sababu the government is also involved, ukipata kama ni ring za kuharibu nchi, unapata pia serikali iko hapo ndani tu, ina operate as if it's operating some businesses, lakini inaendelea kudhuru nchi. My people, this mission was a very strong mission. Let's continue praying for Team Senior Dave, na huyu jamaa asije akaleta tena ujanja yake hapa. Hawe arrested immediately, hata ikiwezekana. Kama mimi, unajua, ningekuwa hapo mimi, hata angekuwa amefika, akifikishwa Nairobi kitambo, afikishwe Nairobi, hata angefika akiwa kiwete, miguu imeisha ama mikono imekatwa, ndio huyo mtu anaweza akaona watu wako serious. Manake hii amezoea tu, anaona ni mchezo mchezo tu. Afanyiwe kitu ambacho hata akitoka hapa anajua kweli these people are serious. Hata akina Bravo watakapoona chenye amefanyiwa watasema kweli tumeisha, sisi ndio tuko next. Waanze kutafuta kama ni kutoroka kwenda Tanzania ama ni kwenda Uganda ama ni kwenda wapi, sisi tumewazoea wakiwa na Charles wake. Watu wangu, tubarikiwe. Let's continue praying for that mission. Huyu Alshabaab chake kiishe. Mbarikiwe.